Mungu, hii sio bahari. Ukiangalia mazingira haya jinsi yalivyo, unaweza kufikiri kwamba hapa ni bahari, lakini ukweli ni kwamba hili ni bwawa ambalo linapatikana katika wilaya ya Igunga, sehemu moja inaitwa Mwanza. Nimefika mahali hapa, nimeona umuhimu wa kuweza kuzungumza kidogo na wewe, nikukumbushe jambo moja kuhusiana na Mungu ambavyo ameumba ulimwengu. Unajua vitu vingi sana ambavyo Mungu ameviumba hapa duniani ni vitu ambavyo vinamtukuza, vinadhihirisha vile alivyo wa ajabu, vinadhihirisha vile ambavyo ni asivyofananishwa na kitu chochote. Ukiangalia bahari, ukaangalia mito, maziwa na mabwawa kama haya, unaweza ukaona namna ambavyo Mungu alivyo wa ajabu sana. Ukiangalia pia milima, kwa mfano hapa mbele yangu kuna mlima, ambao uko hapa mbele yangu, na ukiangalia milima mbalimbali inayopatikana katika maeneo mbalimbali utaona uumbaji wa Mungu jinsi ulivyo wa ajabu. Mambo haya ni mambo ambayo yanamtukuza Mungu. Ndio maana huwa tunasema kwamba hata sisi wanadamu tukikataa kumsifu Mungu, tukakataa kuimba nyimbo za kumsifu Mungu, tukakataa kufanya mambo mazuri yanayompendeza Mungu na kumtukuza Mungu, vitu alivyoviumba vinajitosheleza kabisa kuweza kumtukuza Mungu na kuadhimisha ukuu wake. Na ndio maana ni muhimu sana sisi ambao tumepata neema ya kumjua Mungu, sisi ambao tumepata neema ya kumjua Mungu na kumtumikia Mungu, tuweze kutambua nafasi ambayo Mungu anayo katika maisha yetu, lakini pia na vile ambavyo alivyo wa ajabu, ili tuweze kuitamka haleluya inayotoka ndani ya moyo kabisa, kwa sababu vitu alivyoviumba vinajitosheleza kabisa. Mtu anapotazama uumbaji wa Mungu anaweza kuona namna Mungu alivyo wa ajabu, kwa sababu hata hivyo alivyoviumba ni vya ajabu. Unaweza ukashangaa kwamba inakuwaje bwawa kama hili halikauki mwaka mzima, lakini hakuna mtu ambao unaleta maji hapa bwawani. Ni maji tu ambayo Mungu mwenyewe anajua kwamba alifanyaje maji haya yakapatikana maeneo haya. Sasa hivi ni vitu vinavyomtukuza Mungu. Tumekuwa tukiona baadhi ya mito ambayo huwa ikifika msimu fulani inakauka, lakini liko bwawa hapa ambalo huwa halikauki na watu wanavua samaki hapa. Ukiangalia kule unaweza ukaona watu wanavua samaki, watu wanafanya shughuli zao za uvuvi katika bwawa hili mwaka mzima wanafanya hizo shughuli. Ni kwa nini na mambo haya yanawezekanaje? Ni kwa sababu Mungu anajua sisi wanadamu tunahitaji nini, na ndio maana katika maandiko anasema kwamba hata kabla hatujaomba anajua mahitaji yetu, lakini anataka tuombe ili tuweze kuonyesha unyenyekevu mbele zake na tuweze kuonyesha hali ya kutamani Mungu aweze kushughulika na maisha kwetu. Lakini ukweli ni kwamba Mungu ameumba vitu ambavyo vinajitosheleza kabisa kumsifu na kumtukuza katika uzuri wake na enzi yake. Nikutie tu moyo mtu wa Mungu, usiache kumsifu Mungu kwa matendo yako, kwa maisha yako, kwa sababu usipofanya hivyo wewe bado kuna vitu vingi sana ambavyo vitamsifu Mungu na kumtukuza katika uzuri wake. Nikutakie baraka za Bwana unapoendelea kufurahia siku ya Jumapili, lakini maisha yako kwa ujumla wake. Ninakutakia mafanikio mema katika shughuli zako katika jina la Yesu aliye hai. Amen.